Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Karibuni watazamaji wetu katika kipindi chetu pendwa cha utabiri wa nyota, nami Mnajimu Kuluthum. Kipindi hiki kinaendeshwa katika chaneli yetu ya YouTube kila Jumatatu na Alhamis, na siku ya leo basi nataka nizungumzie herufi A kwa nini haiendani na herufi zifuatazo. Herufi A kwa nini haiendani na herufi zifuatazo. Nataka kukuambia tu katika usiri wa nyota, kuna usiri mkubwa sana wa nyota kwenye herufi A, na si herufi A peke yake, tuseme kwenye herufi zote. Kwa hiyo siku ya leo ninachotaka kukielezea hapa kwa nini A haiendani na hizi herufi ambazo nitakazozitaja. Na vile vile herufi hizi basi ambazo haziendani na A zinakuwa zikiwa pamoja, kunakuwa na migogoro, kunakuwa na matatizo mbalimbali. Na kwa uzuri zaidi na kwa undani na usiri zaidi, siku ya leo nitaingia zaidi hadi kuwaonyesha na mahesabu kwa nini huwa tunazungumzia herufi hii na herufi hii haiendani. Naanza moja kwa moja kupambanisha A na herufi ambazo haziendani, japo nitataja haraka haraka sana. Kwa hiyo kama wewe ni A utasikiliza kuweza kujua kwamba kwa nini huendani na herufi fulani. A na A ni herufi ambazo haziendani, na A na B ni herufi ambazo haziendani. Vile vile A na D ni herufi ambazo haziendani, na A na E haziendani, A na Q, A na F, A na R, halafu A na H, A na I, A na J, A na Y, A na U, halafu A na M, A na L, A na P, A na U, A na V, A na X, A na N na A na Z. Hizi ni herufi ambazo kwa haraka haraka haziendani. Na sababu ambazo zinafanya herufi hizi zisiendane ziko nyingi sana. Kwa mfano tunaweza tukaangalia tukatolea mfano. Tunaweza tukatolea mfano wa herufi A na B. Kwa nini haziendani? A iko hivi na B iko hivi. Alafu ukijumlisha hapa unapata 3 na hapa unapata 3. Hapa jibu lake ni 6. Hizi za chini ndo tunazoangalia. Kwa hiyo 6 tunasema A na B katika maisha yao ni watu ambao watakuwa na migogoro. Upande wa riziki unaweza ukawa vizuri, lakini upande wa migogoro ni nyota ambazo zikiwa pamoja zinakuwa na matatizo ya hapa na pale. Na vile vile kwa upande mwingine kunakuwa na matatizo ya kukosa maelewano. Kunakuwa na matatizo ya kukosa maelewano, na watu hawa wanakuwa ni watu ambao wameingia katika sayari mbaya. Tunakuja katika herufi nyingine ni A inapokutana na E. A na E ziko hivi kimahesabu yetu. Maana hatuzungumzi tu kwa kubuni, tunazungumza kwa mahesabu. Ndio maana tunasema nyota ni mahesabu. Hapa tunapata 12. A na A ina maana nyota hizi mbili kwanza zote zina nguvu na hakuna anayekubali kuwa chini ya mwenzake. Nyota hizi zinapokuwa pamoja zinashindwa kuendana kwa sababu zinakuwa ni nyota ambazo hakuna anayekubali kuwa chini ya mwenzake, na vile vile E ni mtu anayependa uhuru wake. A yeye anapenda hasira, ni mtu mwenye maamuzi ya haraka na ya kukurupuka. Kwa hiyo wanapokuwa pamoja, hizi 6 na 6 ukijumlisha ni 12, ambayo inatuzalisha uadui, fitna na maneno maneno yasiyoisha kutoka kwa pande zote mbili. Tunakuja upande mwingine kuja kuangalia A na R. Tunakuja kuendelea upande mwingine kwa A na R. A, A na R. A na R, unakuja tuanze kabisa A na R ili watu wetu waweze kuona vizuri. Jamani, A na R katika mahesabu ya nyota iko hivi. Ndio maana tunasema nyota ni mahesabu, na kama mtu hawezi kujua mahesabu hawezi kujua nyota. Kwa hiyo hapa tunapata namba 13 Namba hii 13 ni namba inayoisha, namba mbaya. Hata umuulize injinia yoyote, mwambie toka lini alishawahi kujenga magorofa mpaka gorofa la namba 13 hakuna. Namba 13 ni namba ya kuangusha, ni namba isiyoendelea, ni namba inayozorotesha mambo, ni namba mfu katika hesabu za nyota. Kwa hiyo watu hawa wanapokuwa pamoja A na R kunakuwa na matatizo. Kwa hiyo watu kama hawa tunasema ni watu ambao hawaendani jamani. Tunakuja tena kuangalia herufi nyingine, herufi A na L. Kwa nini haziendani? A na L katika mahesabu yetu ziko hivi. Hapa tunakijumlisha tunapata namba 8. Nambari 8, watu hawa wanapokaa pamoja wanakutana na mambo ya ajali, Mambo ya ajali, kifo, vifo vya ghafla, unaona, mambo ya kusingiziwa, kesi, yani ni vitu ambavyo wanakumbana navyo katika maisha yao. Hizi ndio herufi ambazo tumezitolea mfano. Kila siku mnasikia kwamba Mnajimu Kuluthum anaelezea kwamba nyota hizi haziendani, haziendani. Basi leo nimejaribu kuwatolea mfano wa mahesabu ambayo yanaweza kutupa usiri kwa nini nyota hizo zinakuwa haziendani. Moja kwa moja tuende kwa usiri mkubwa wa herufi hizi nilizozitaja. Zinatokana na kutoendana kwa nyota. Japo nimezitaja haraka haraka, lakini kwa wale ambao wanaangalia chaneli yetu ya YouTube watazipata vizuri sana na zitawaelimisha zaidi. Tu leo tumeweza kupambanisha A na herufi zingine kama ambavyo tuliweza kupambanisha herufi B na herufi zingine kama wale wafuatiliaji wa chaneli yetu wanafuatilia. Kwa hiyo siku ya leo nimaliza kwa kusema watu ambao wanaweza kupata bahati kubwa ya kuweza kwenda sawa na watu wao ni wale ambao wako wanaotaka kuanzisha mahusiano. Watafaidika sana na elimu hii ya kutoendana na kuendana kinyota, na wale ambao tayari wako kwenye ndoa na wana miji yao, na watakapogundua hawaelewani na tayari nyota zao zimeshaanza kuvuta yale matatizo ya kutokuendana, basi tutawakaribisha katika undani wa kuweza kuunganisha zile nyota zao, na si kuachana na si kuachanisha. Lakini watakaofaidika zaidi ni wale ambao wanataka kuanza uhusiano, watakuwa wameshapata nafasi ya kujichagulia nyota ambayo anaendana nayo. Tunakushauri uulize kujua kama unaendana na nani ili uweze kusimama katika nyota yako na si kuyumbishwa na si kupotezewa muda wako katika maisha. Mimi niite Mnajimu Kuluthum.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.